Cha Zaburi mlango wa 17. Kichwa cha somo la leo kinasema Bwana hupatikana katikati ya haki. Bwana Mungu hupatikana katikati ya haki. Bwana hupatikana ndani ya haki. Kama utangulizi tumekwisha somewa mlango wote wa 17. Kitabu cha Zaburi tunachokisoma katikati ya wiki. Leo tuko kwenye huo mlango wa 17 na tumekwisha somewa mistari yote iko 15. Ni mingi kwa wastani, sio mingi sana. Iko 15, lakini tunaona ujumbe, hoja kuu ni tunaposoma hii mistari na kuanza kuitafakari, ujumbe tutakao toka nao mkubwa. Tutaongea katika vipengele viwili baadaye, lakini vile vipengele vyote vinajibu hoja moja kwamba kwanza ni vizuri ni watu wa Mungu wamtafutie Mungu wao katika tabu zake, katika tabu zao. Tusiwe ni watu ambao tunajitaja kwa jina la Bwana lakini shida zetu na matatizo yetu tunaenda kuyamaliza na wanadamu. Kuna mambo mengine tunakamaliza na mikono yetu na mbinu zetu za kawaida, sio vibaya, lakini picha kubwa Bwana Mungu awe ndio kimbilio letu kuu katika maisha ya dunia hii. Na hii dunia sio nyepesi. Utakutana na mambo na mabonde na milima na mapigo mbalimbali na nini. Kwa hiyo somo la leo litakuwa ukisoma kichwa chenyewe kinachosema Bwana hupatikana katikati ya haki. Kwa hiyo haiishii kumtafuta Mungu kwamba tusitafute misaada yetu mikubwa kutoka kwenye mbinu nyingine na za wanadamu.
Mm.
Sehemu nyingine anasema ole wao mwenye kuwategemea wakuu wanadamu, yani nakwambia mimi nikipata shida na namba ya daktari, na namba ya polisi, na namba ya wakili, yani na vitu vikubwa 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 ndio kama msaada wake. Mungu anasema sio tatizo moja kwa moja, lakini mipango yetu mikubwa, matumaini yetu makubwa yawe katika Bwana.
Amina.
Lakini anaenda mbele zaidi kwenye somo la leo, anasema isiishie kumweka Mungu katika shida zetu, na Mungu anasema tumtwishe fadhaa zetu zote. Biblia inasema katika kitabu cha Petro.
Amina.
Na Mungu anapendezwa tunapomhusisha kwenye mambo yetu. Mungu anampendeza tukiamka asubuhi siku yetu, hata kama hatuko kwenye shida yoyote, tukaiweka katika mikono ya Bwana.
Mm.
Inampendeza Mungu.
Amina. Amina.
Lakini Mungu anasema tukitaka fanya vizuri zaidi, tusiishie kumweka Mungu au mikono mambo yetu katika mikono ya Bwana, zaidi sana tuvifanye iwapo na sisi tunasimama ndani ya haki.
Amina.
Na linatufundisha kitu ambacho wanadamu kwa kiasi fulani tuna Kristo tuseme na wanadamu kwa ujumla.
Mm.
Haliko ni jambo ambalo kwamba tunapenda kumweka Mungu mbele, lakini sisi wenyewe hatusimami upande aliosimamia Mungu mwenyewe.
Kweli.
Yaani tunataka Mungu atuokoe maadui, shida na nini, lakini Mungu huyu, Bwana huyu, Kristo huyu tunamfikiaje? Na hii inaturudisha kwenye somo tuliloona kwenye mlango wa 15 wa kitabu cha Zaburi. Kichwa kinasema mambo yanayotuleta karibu na Bwana.
Mm.
Ukisoma ule mlango wa 15 tuliosoma wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo Mungu inampendeza, au ujumbe mkubwa ni kwamba inampendeza Mungu pale tunapo Mungu kwa maana gani? Kristo. Kristo kwa namna gani? Mungu wa Utatu Mtakatifu, Bwana wa majeshi. Mungu anayetambulishwa kwa jina la Yesu Kristo. Sisemi Mungu kwa namna nyingine nje ya Yesu Kristo. Hakuna Mungu na Biblia imekataa.
Mm.
Sasa Yesu Kristo ndo Mungu. Mungu anaishi katika Utatu Mtakatifu. Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndio sawa anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Mm.
Sio miungu, ni Mungu kwenye nafsi zake. Tatu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo lengo la somo hili, nataka huu ujumbe ufike, sio kumkimbilia Bwana peke yake. Ni kumkimbilia, lakini tumkimbilie tukiwa tunapitia kwenye njia aliyotuelekeza.
Amina.
Kwenye mlango huu wa leo ni habari za kusimamia haki. Tutamwona Daudi akinena katika roho kwenye mlango wa leo. Anasema Bwana umenichunguza moyo wangu.
Hebu umetembelea saa za usiku nikiwa yani wakati sina muda hata nimelala au niko nasinzia, moyo wangu sijaweza kuuficha, niko ni kama niko wazi wazi, niko uchi vile, Mungu kanitembelea ukajikuta kwamba kipindi hicho nacho niko pazuri. Unajua kwamba saa za usiku Mungu akikutembelea usiku usipokuwa makini anaweza kukuta kwenye ulevi. Anaweza kukuta katika uasherati na uchafu. Sawa, sio kama mchana. Lakini anaweza akija je akakukuta huko kwenye Biblia unaipekua.
Amina.
Anatukuta katika haki yake. Na nimesikia neno hili.
Amina.
Sefania anasema kama utangulizi, Sefania 2:3 anasema hivi, mtafuteni Bwana enyi wanyenyekevu wa nchi, ninyi mlioitenda haki. Kwamba kama watu wanataka kwenda kwa Bwana, wanaenda wakiwa wanyenyekevu, lakini ni watu ambao wana tabia haki. Sio umetoka hapa, umetoka kumdhulumu jirani yako mpaka umetoka kumfanyia mtu kitu kibaya, umefanya nini au una madeni, umepata hela huwezi kulipa, fanya nini? Lakini wakati huo uko kanisani, Bwana, Bwana, Bwana tutembelee, Bwana usinipite Mwokozi. Sawa, Mungu asikupite, lakini haki yako iko wapi?
Kweli.
Nimesikia maneno.
Amina.
Mungu anatafutwa, Kristo anapatikana ndani au katikati ya haki. Of course haimaanishi kwamba hapatikani katika mambo mengine.
Amina.
Vile Bwana anapatikana katika sifa zake.
Amina.
Bwana anapatikana katika haki. Bwana anapatikana katika rehema. Lakini leo mlango wa leo unaangalia kusimama katika haki ikusudi ndiko tukutane na Bwana. Wewe nikwambie, sehemu nyingine Bwana anakopatikana ni wapi? Ndani ya mateso. Unapitia katika kipindi cha mateso ya hasa hasa ya kimungu, ndani ya kutengwa, ndani ya kukataliwa kwa ajili ya Kristo. Sehemu fulani Yeremia anasema Bwana, mimi sikukaa katikati ya watu wanaojifurahisha, mimi nilikaa peke yangu na kwa sababu ghadhabu yako imekuwa nyingi juu ya maisha yangu. Sehemu kama hiyo. Wewe wana wa Israeli fulani wa akina Meshach, Shadrach na Abednego na akina Daniel walikutana na Bwana, walikutana na Kristo ndani ya tanuru la moto. Daniel alikutana na Kristo ndani ya tundu la simba.
Kweli.
Kuna sehemu nyingi za kukutana na Mungu wetu.
Amina.
Tutakutana na Mungu katika maombi, lakini yale maombi yamesimama ndani ya haki. Miili yetu imesimama katika haki. Kinywa chako kinene haki.
Amina, amina.
Nani mwenye? Leo hii watu, hebu ngoja niulize, mnawajua kina mama wa Kikristo? Hawa warokole warokole. Unakuta midomo yao imejawa nini? Umbea mwingi. Maneno magomvi gomvi, lakini wako ndani ya umbea, wako safarini, wana chama cha kina mama wanaenda kukutana na Bwana kanisani. Sikudanganyika huko.
Kweli.
Na wakati mwingine sio kosa lao. Kosa ni la hawa wachungaji wao wanao wakusanya kwenye Bwana, Bwana. Biblia wameifunika. Kwa hiyo tuko tunakutana na somo kama hilo. Anasema katika kitabu cha Amos mlango wa 5 mstari wa 10 anasema wao humchukia anenaye adili, humzira yule akemeaye langoni. Imefika sehemu fulani watu wa Mungu au wanaojiita watu wa makanisa, na ni watu wa makanisa, wengine wameokolewa. Mtu akisema mimi nimeokoka, mimi huwa namchukulia kwamba amekiri kwa kinywa chake ni kitu kizuri, lakini mwenendo ule sasa. Je, wokovu unatokana na mwenendo wetu? Hapana. Wokovu unatokana na imani katika Yesu Kristo pekee.
Amina.
Lakini baada ya kuokolewa ni kama ni kuzaliwa katika Kristo, lazima tukue katika Kristo. Anasema wanamchukia mtu mwenye tabia ya kukemea mabaya. Leo hii asimame mtu ahubiri maneno ya makemeo, hakubaliki. Wewe mwambie, hebu niambie, ni hukumuni. Maneno ya makemeo tunayahubiri mengi. Unaweza kuniambia kwamba ni maneno ya kukukatisha tamaa? Ni maneno ya kutujenga na kutuinua zaidi.
Amina.
Amina.
Lakini hayatupaki mafuta malaini na yenye manukato mazuri wakati huo tukiwa tunaendelea kuchafuka mbele za Bwana. Kabla mtu hujampaka mafuta ya manukato, muoshe ile takataka kwanza. Ndio neno la Mungu linatuambia.
Amina.
Leo tutaona vipengele viwili. Leo tutaona vipengele viwili. Kipengele cha kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9, kujitakasa umkaribiapo Bwana. Kwamba tunaenda kwa Mungu. Mungu anampendeza tumkaribie Bwana. Tufanye nini? Lakini twende tukiwa tumejitakasa.
Amina.
Sehemu nyingine anasema kinywa changu Mungu nimekidhibiti hakitakukosea.
Makosa mengi tunayofanya. Juzi nilikutana na watu wakanivuruga kidogo. Mpaka nikajua nikasema hivi nimemkosea Mungu. Yaani unafika sehemu lakini baadaye ukiona unafika sehemu fulani unapiga mahesabu kama umemkosea Mungu au hujamkosea kwa ajili ya wanadamu. Unaweza kuwa umemkosea nini lakini rehema ya Mungu wakati ule inafanya kazi. Nimetoka nimekata tiketi ya mtandaoni, naingia kwenye stendi na tiketi ya mtandaoni. Sasa hata ukipanda ndege unaenda na tiketi ya mtandaoni.
Mm.
Unaonyesha kwenye simu. Naingia pale wanasema lipia gharama ya kuingia. Nikasema mimi siendi kupokea mtu fanye nini? Mtu aliyekata tiketi anaenda kuingia. Wakasema lazima ulipie. Kwa sababu nilifanya nilibishana nao. Lakini niona ninaonewa na watu. Vijana wadogo. Bali ilibidi nifanye kuomba Mungu tu anihurumie kwa sababu nisingeweza hata kuongea nao. Wakanilazimisha baada ya kupiga kelele nikalazimika kwenda kulipia kama mtu anayeenda asiye na tiketi. Lakini tiketi ninayo. Basi sijui kilichoendelea. Lakini yote katika yote, kwa hiyo ni kujitakasa umkaribiapo Bwana. Na hoja ya pili mstari wa 15 ni fujo, majivuno na majigambo ya wasiomcha Bwana. Mungu hii dunia msingi wake mkubwa unakutana na watu wenye wacha Mungu, wapole, wataratibu, lakini picha kubwa ya mtu asiye na neno la Mungu, picha kubwa ukiacha wachache wachache, ni hali ya majivuno, ni hali ya fujo na uonevu. Ndivyo viko duniani panapokuwepo na upungufu wa kweli ya Mungu. Hiyo ndiyo tabia ya watu wa namna hii. Neno la Mungu linatukanya tusiwe katika upande huo. Hebu tuone katika vile vipengele. Kwa hiyo kipengele cha kwanza ni kujitakasa umkaribiapo Bwana. Ukitaka kumkaribia Bwana, ndio inatupa hoja kwamba Mungu tukimkaribia au tunataka kwenda kwake, Mungu anapatikana katikati ya haki.
Amina.
Mambo ya haki.
Mm.
Wewe kuulize moyo wako unatamani kutembea katika haki?
Amina.
Kwamba nisiwe na mtu ninayeweza kumdhulumu. Nisiwe na mtu ambaye nitamuonea. Haki ni nini? Ni kutokuonea mtu.
Kweli.
Kutokudhulumu mtu.
Mm.
Of course nje zaidi ya haki kuna vitu hata wakati mwingine kuwa tayari.
Mm. Mm.
Ukitaka kuwa mwenye haki katika mwili, mwenye haki kiroho ni mtu aliyemwamini Bwana Yesu Kristo na kusamehewa dhambi zake. Lakini hata maisha yetu ya kila siku ambayo na Yesu Kristo anahusika moja kwa moja, lakini hapo mwili unahusika pia. Lazima. Rohoni wokovu, roho yako haihusiki zaidi ya kupokea. Mwilini ni bidii, anasema ni kujitwisha we mwenyewe msalaba.
Amina.
Haki haiishii kuto kumdhulumu yule. Kuwa tayari wakati mwingine kupoteza haki yako kwa ajili tu ya utukufu wa Kristo. Hilo ndilo nilikutana nalo siku naingia kwenye stand pale.
Amina.
Haki ilikuwa yangu, lakini kile kitendo sasa cha kukubali kuipoteza kizembezembe haikuwa nyepesi kwangu. Ndipo napojifunza zaidi. Leo somo hili lazima linikuze. Siku nyingine nikienda nikakuta wananiambia kwamba una tiketi lakini lazima ulipie kuweza kuingia, niwe tayari nikasema ngoja nitalipia, Mungu atanilipa. Kama nimelipa 500 au 300 au 100 ngapi, Mungu atanipa 3000, atanipa 5000.
Amina. Mm.
Huko ndiko kukua.
Kweli.
Mimi naamini pale nilionewa, lakini ninaamini kwamba ningeweza kutenda vizuri zaidi kama ningekubali kudhulumiwa bila kurubishana nao. Hoja ya kwanza. Lakini pia nikajiuliza nikasema ukiwaruhusu watu wadhulumu bila kuulizwa kidogo kidogo, kesho utakuta wanadhulumu zaidi.
Mm.
Hilo nalo ni muhimu.
Mm.
Mimi najiuliza sana. Kwa hiyo nalo tunaliangalia. Sijajua, Mungu ajua.
Mm.
Hapo ndipo tunamwachia yeye.
Amina.
Kwa hiyo hoja kwanza ni kujitakasa unapomkaribia. Tunapotafuta Mungu, uwepo wa Bwana, Mungu atuzingire, atulinde, atuongoze, atupe amani na uzima, atukinge na magonjwa. Wakati tunaenda tukitafuta hayo, twende tukiwa tumetakasika sisi wenyewe.
Amina.
Ili tumelikataa na hili tumelikataa na hili tumelikataa. Mstari wa kwanza anasema hivi. Mstari wa kwanza anasema hivi. E Bwana, usikie haki. Unaona Mungu tabia yake ni kusikia haki. Unaona mimi wanadamu hawasikii haki. Wanadamu husikia majungu. Majungu ni haki.
Hapana.
Majungu ni kinyume na haki, si ndio?
Mm.
Wanadamu husikia majungu, wanadamu husikia umbea.
Kweli.
Wanadamu husikia sifa za uongo. Unakuja mheshimiwa wewe, hakuna mwingine ni wewe peke yako.
Lakini neno la Mungu linasema Bwana anasikia haki.
Amina.
Bwana Mungu huyu kanionea.
Mm.
Ile ilikuwa haki yangu lakini nimekubali imeondoka, naomba unirudishie maradufu Bwana ikikupendeza.
Amina. Mm.
Wao anasema Bwana usikie haki, ukisikilize kilio changu.
Amina.
Wewe kwambie ukiwa unaona unaonewa, nikiwa naona naonewa, tukatafuta Bwana aingilie kati.
Mm.
Tuende kwake tukiwa tumesimama ndani ya haki.
Amina.
Kuna watu wengine wanaenda kwa Mungu, wanaenda kutafuta haki, Bwana nitafute, nilipizie kisasi nifanye nini. Lakini ukichunguza vizuri ukapewa ile kesi vizuri, unakuta yule ndiye anayeonea. Huyo huyo anayelalamika kaonewa. Ukipiga vizuri. Leo hii kuna akina mama wanalalamika wanaume wakorofi na kama ana uwezo wa kumpeleka mahakamani kwa Mungu angemfikisha. Mungu ni, lakini ukichunguza vizuri ile kesi ukaisikiza unakuta kwamba hawakuwa kwenye haki wenyewe. Na hata kwa kina baba vivyo hivyo. Nao wapo. Na nimesikia maneno.
Amina.
Na ukitaka kujua ni kweli, weka pembeni uisikie wewe ukiwa sio sehemu yake. Wewe usikilize vizuri. Anasema utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila.
Mm.
Wewe mwambie hoja ya kwanza ya kuondoka nayo, tukitaka tumkaribie Bwana, tukitaka Bwana ahusike na mambo yetu, tuwe na midomo isiyokuwa na hila. Hila ni nini? Ni uongo. Ni mbinu, ujanja ujanja, na vitu kama hivyo.
Mm.
Anasema maombi yangu na maneno yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Na ninachoweza kumaanisha zaidi, anachoweza kumaanisha zaidi ni kwamba inawezekana wakati anaomba kwenye haki. Midomo yake inanena haki. Ila kesho na kesho katikati ya wiki midomo yake imejawa na hila. Sema anasema ulimi huu huu unao libariki jina la Bwana, alafu huo huo ndio unaolaani. Na hapo ndipo panakuwa pagumu. Linakuwa ni neno la Mungu, ni ulimi unanena neno la Mungu, unaonena haki, unaonena adili. Kesho shuto ndo wa mabishano. Unakutana watu kama hivyo nilivyokutana nao, mkaanza kubishana na wakati mwingine kutukanana, kuambia maneno makali. Hapo ndipo panaleta shida. Kwamba ulimi usitumike leo na uko kwenye giza, kesho uko kwenye nuru. Maana Mungu anataka ndimi zetu ziwe kwa sehemu kubwa. Ngoja nikwambie mazingira ya giza yatakuja kwenye dunia. Hii dunia huwezi kuikwepa kwenye giza lake. Lakini kwa sehemu kubwa tusimame kwa kadri inavyowezekana ndani ya nuru na nafasi ya nuru ya Bwana ya Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Mstari wa pili anasema hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Huu ni mstari ukiusikia utaona ni wa kawaida sana, lakini ni mstari mzito. Ni kama huu hautofautiani na Yesu anaposema kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Anaposema tunapoomba tumwambie Bwana usitutie utusamehe makosa yetu kama vile na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Hivi kweli kama Mungu angekuwa anatusamehe kiwango kile kile tulichosamehe, hali ingekuweje? Ingekuwa ngumu sana kwa sababu hatusamehe vya kutosha. Kwa hiyo na yeye anasema hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Kwamba tunaomba Mungu asimame katika haki. Mungu wala hastahili kukumbushwa haki. Mungu ni asili yake ni haki. Ndio sasa tunasema kazi ya Mungu haina makosa.
Kweli.
Hata wakati wa maumivu.
Mm. Amina.
Japo tunaweza tukashindwa kuyabeba, kuna tukio litatokea, unaona hii swala sio lenyewe, ni gumu, ni baya.
Mm.
Mungu kwa nini umeruhusu hiki kitu katokea?
Mm.
Lakini ukikumbuka kwamba katika ujumla wote kazi ya Mungu haina makosa.
Amina.
Kwa hiyo anataka tumtafute Mungu tukiwa tumetanguliza haki, midomo isiyo na hila, tumetanguliza mambo ya adili, uadilifu. Ngombe hakuna kitu kibaya siku hizi kama kilichopotea katikati ya wanadamu kama uadilifu. Mtu mwadilifu. Mtu mwadilifu ananena haki. Na mara nyingi ukinena haki utachukiwa. Kama tulivyoona kwenye Amosi 10, actually Amosi 10, ngoja ni sikuwa nimefungua, ngoja niifungue. Amosi ngapi? Nimesema 10, Amosi 5. Amosi 5:10, ngoja nifungue pale mimi. Anasema utasikia ni maneno kidogo yanasikitisha.
Amos 5:10 anasema wao humchukia yeye akemeaye langoni. Mtu mwenye leo hii mtu anayehubiri kwa kukemea hakubaliki na watu. Ndio kina sisi hapa. Mimi najua kabisa sikubaliki. Kabisa. Yaani wala sitaki kusema hivi kweli au nakubalika najijua sikubaliki.
Amina.
Kwa sababu nakemea.
Mm.
Nakemea mpaka sehemu fulani najikemea na mimi.
Amina.
Amina.
Mm.
Kwa hiyo anasema wao humchukia yeye akemeaye langoni. Wanataka yule mtu anayebariki, anayedanganya danganya, mambo mazuri ya uongo uongo, hata ndani ya uchafu. Anasema nao humzira anenaye maneno ya adili. Bana mzira, kumzira ni kuchukia sana kuliko pitiliza. Unazira kitu fulani. Nani kwa pamoja na hili neno la Mungu?
Amina.
Amin.
Jamani tujifunze kumjua Mungu.
Mm.
Kwa nini tudanganyike na wahubiri eti tu kwa sababu ni rahisi? Wewe kwambie watu dunia ya leo inapenda ni mara mia uambie uongo mtamu kuliko kuambia ukweli mchungu. Hiyo ndo asili ya wanadamu. Hilo liko wazi kwamba wewe wadanganye danganye mradi ule uongo ni mtamu kuliko umwambie ukweli ambao ni mchungu. Hilo lakini hiyo ni dunia na sitakushangaa wala sitashangaa nikiangukia katika hiyo hali. Kwa sababu ndio asili ya mwanadamu. Lakini asili itokayo juu mbinguni Mungu anataka iwe kinyume kwamba mara mia mtu akwambie ukweli unaochoma kuliko kuambia uongo mtamu.
Amina.
Tujifunze kujizoeza hiyo tabia ya kimungu. Na ndiyo maana ya kuwa Kristo. Petro alitaka kumwambia Yesu asema Yesu akamwambia asema mimi sasa ndugu zanguni siku tatu zijazo nitakuwa nishakamatwa na watu wa dunia wabaya na wakuu watanitemea mate, watanipiga na hatimaye mwana wa Adamu atamuua lakini atafufuka. Petro akasema hapana.
Mm.
Uwezo ukafa tupo tutapambana mpaka mwisho hawakufanya chochote. Huo Yesu akasema kweli eh? Poa basi nipe mpango.
Amina.
Yesu akasema rudi nyuma shetani wewe. Yesu hakutaka maneno matamu ya Petro. Unajua nini? Alikubali, alijinyenyekeza chini ya msalaba na hata mauti ya msalaba. Biblia inasema kwa hiyo Bwana akamuinua juu.
Amina.
Mm.
Kwa hiyo Kristo hakutaka maneno matamu ya hata Petro mbele Petro akamdanganya tena. Petro alimdanganya kwa niaba yangu na wewe. Na sisi tunamdanganya. Mimi nasema Bwana, mara ya kwanza Yesu akamwambia rudi nyuma shetani. Mara ya pili akamwambia Bwana, wengine wote hata kama watakukana wakakimbia, mimi tuko wote mpaka msalabani. Tuko wote. Yaani ni kuamini mia kwa mia. Nasema wewe. Alikuwa anajua mwanadamu. Akasema jogoo hata wika mara mbili kabla hujanikana mara tatu.
Kweli. Amina.
Angekuwa mwanadamu wa kawaida na mimi na wewe angesema Petro. Hebu niambie. Mbona kama kina Yohana nao wapo? Si wao kama wanasema nini? Kina Yohana wale wala usiwaambie chochote, hamna kitu, wale hawapo. Yaani mwanadamu angepokea ile story wakatengeneza majungu. Petro akasema kaa pembeni wewe utanikana.
Kweli.
Yesu alinyooka. Ngombe wakati mwingine tujifunze kunyooka nyooka kiasi chake. Hutafikia pa Yesu, sitafikia pa Yesu lakini akibeba msalaba kubwa tubebe tu msalaba twetu. No la Mungu linasema hivi. Mstari wa 3 anasema umenijaribu moyo wangu, umenijia usiku, umenihakikisha usione neno, nimenuia kinywa changu kisikukose. Maneno ni mengi, ameanza na kinywa. Vitu vya Mungu kwa sababu Mungu sio kinywa tu peke yake. Midomo ambayo okay, midomo, kinywa, ulimi ni kitu kimoja. Mikono, macho yanaona vitu vichafu, yanachungulia ubaya, moyo wa uovu unaotafakari mabaya, lakini anaanza na kinywa. Anasema ninapambana na kinywa changu kisiwe ndo chanzo cha matatizo yote. Nani ananisikia? Tuko tunaangalia kipengele kidogo kinachosema kujitakasa.
Amina.
Kujitakasa ulimi. Kujitakasa kinywa na viungo vingine. Wewe huwezi ukajitakasa kwa kwenda bafuni na kuoga, hutaweza. Hapa njia pekee ya kujitakasa ni kukaa katika Kanisa linalohubiri Biblia.
Amina.
Alafu ukitoka pale ukaisoma wewe mwenyewe ile Biblia. Ukitoka pale kama neema ya Mungu ipo nyumbani kwenu, ukakaa kwenye meza ambapo watu kabla ya kulala wanachukua sura, wanaisoma, wanaihubiri.
Amina.
Ningetamani Mkristo wa kweli kabla ya kulala awe na ibada inayotosha kabisa kuwa ibada ya Jumapili ya neno la Mungu. Kwani la ajabu ni kama watu wanakaa wanaangalia mpira masaa mawili.
Mm.
Dakika 30 huwezi kujifunza neno la Mungu kubwa mpaka au lisali moja.
Kweli.
Na niko pamoja na mimi.
Amina.
Tuko tunaangalia kumkaribia Mungu katika haki, katika kujitakasa. Na ndicho neno la Mungu inasema. Mstari wa 4 ningetamani usome kwenye King James, naona sijauelewa, lakini ngoja ni usome. Mstari wa 4 anasema hivi. Mstari wa 3 ndo una maneno mengi. Anasema umenijaribu ujaribu moyo wangu, umenijia usiku. Niguse swala la usiku. Usiku ni saa mbaya. Mimi nasema walewa hulewa usiku. Ni vizuri kujitahidi Mkristo anayesikia kutokea mbali na wewe ulioko hapa na mimi mwenyewe. Tuangalie sana usiku tuko sehemu gani. Tusiwe ni watu wa kupenda kuitafuta dunia usiku, itapatikana kweli kweli.
Kweli.
Jitahidi kukaa sehemu ambapo usiku una uwezo wa kusanya na mwenzako na mwenzako ndani ya nyumba, kama una Biblia mkaihubiri pale.
Mm.
Of course mara moja moja kutoka hata familia yangu wakati mwingine tunaweza kutoka hapa tukaenda sehemu saa za jioni mpaka usiku. Lakini napo angalia ni watu gani wamekuzunguka.
Kweli.
Angalia ni watu gani wamekuzunguka. Juzi nilikuwa nimesafiri nikajikuta nimeenda nimeandika masomo mawili wakati sipo ndani ya ule usiku. Somo mawili ya kitabu cha Korinto wa pili mlango wa 11. Sio kusema kwamba nasema nimefanya makosa hapa na pale ndio, lakini angalau nyakati hizo nilikuwa anasema nilimtafuta Bwana usiku. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikisha usione neno. Kwa lugha nyingine anasema Mungu, nafungua kifua changu, nafungua shati langu, hebu niangalie vizuri. Nikoje? Sina wewe mimi Wakristo wengi tuna tabia kujificha vifua vyetu. Natamani kama kuna kawazo kwako hata ukiwa unaomba jitahidi kama vile kasiguswe. Kusudi umalize salama bila kale kawazo kabaya kukatizwa kwenye mawazo yako. Si ndio?
Ndiyo.
Ndio, Mungu anatujua tunapungukiwa na hapa, lakini na sisi wenyewe tujitakase.
Mm.
Tumkaribiapo Bwana. Amina.
Amina.
Anasema nimejiepusha na nimenuia kinywa changu kisikukose. Anasema katika Ayubu. Hebu nifungue pale kidogo Ayubu 23, mistari mizuri mizuri kabisa, yani ni mizuri, unatamani uende kwa undani zaidi, lakini unakumbuka mistari kwa 15. Ayubu 23 nisome tu pale haraka haraka tu. 11 na 12 anasema hivi. Ayubu 23 11. Hebu sikia maneno yalivyokuwa matamu. 11 15 anasema Mungu, mguu wangu umeshikamana na hatua zako. Njia yake nimeishika wala sikutenguka. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya chakula changu. Unaona ni mtu ambaye anajaribu kuambatana na kuandamana na Bwana. Wewe kwambie kaa kama Ayubu. Wakati mwingine tumuombe Mungu tusiwe kama Ayubu katika mapigo, lakini ule uthibiti mbele za Mungu. Uthabiti mbele za Mungu. Huu mlango wote unaongelea mambo, lakini siwezi nikafundisha milango miwili. Wewe nimegusa tu mistari michache.
Amina.
Lakini anasema katika Zaburi anasemaje? Zaburi ya 66 mstari wa 18 anasema hivi. Anasema kama moyoni mwangu ningaliwaza maovu, Bwana asingalisikia maombi yangu. Daudi anajua kama moyoni mwangu kumejawa na hila, na mbinu, na chuki,
Amina.
na shuku mbaya, shuku mbaya. Nani anajua shuku mbaya? Hivi inawezekana haya matatizo yote fulani ndiye anayenichonganisha. Huna uhakika. Au tunaamka kila siku tunauma vichwa, usiku tunarogwa usiku na fulani kwanza. Fulani anatumaliza. Umeuna shuku shuku tu, wakati mwingine zikasababisha hata mkauana. Mimi kama hatuna evidence, Hatuna thibitisho. Tupunguze shuku mbaya.
Kweli. Amina.
Kwenye King James anaita evil surmising.
Mm.
Kushuku mtu. Kina mama kuwa makini, mna tabia za kushuku waume zenu na wanaume vile vile. Huyu fulani basi. Yaani au sio hivyo tu, yani emotional, yani mawazo yanakupeleka, unatengeneza taswira ameshafika huku, amenikalia kikao, amenishanisema, kumbe hawakuwahi hata kukaa kikao.
Kweli. Amina.
Shuku mbaya. Mstari wa 4 anasema hivi. Ni kwa ni sehemu nyingi kwa kweli. Ningetamani niende kwa undani zaidi. Lakini mstari wa 4 anasema hivi. Mintarafu matendo ya wanadamu. Mintarafu manake ni kuhusu au juu ya. Kuhusu matendo ya wanadamu, kwa neno la midomo yako nimejiepusha na njia za wenye jeuri. Unajua alichosema? Anasema wanadamu ninajua wanachokifanya, wanachokiwaza, naijua mienendo yao. Kuhusu mambo ya kibinadamu binadamu haya nimejitenga kwa kiasi kikubwa. Wewe ngombe ukitaka kumpendeza Mungu utatengana na wanadamu sana. Wakati mwingine utajisikia mpweke. Mimi nakwambia kwa uzoefu. Kuna wakati nimejikuta niko mpweke kwa sababu nikikumbuka rafiki ambaye nilikuwa tunaongea na mambo ya kipuuzi nasema sitarudi pale.
Amina.
Anasema nimefanya nini?
Amina. Mm.
Nimejiepusha na njia za wenye jeuri. Naomba hii dunia imejawa na jeuri.
Kweli. Amina.
Mstari wa 5 anasema, uko mstari wa 4. Petro anasema, Petro wa kwanza 3:10 anasema ukitaka kuziona siku zako ziwe nyingi na maisha yako yadumu hapa duniani, jiepushe midomo yako isinene hila.
Mm. Mm.
Usiwe ni yule mtu ambaye muda wote ni kuchonga. Huyu haongei na yule kwa sababu mimi nimeingia kati yao. Mimi huyo huyo nimewatenga wale na wale. Huyu na yule haongei, nimeshaweka kizimba cha kuzuia wasipite, si ndio? Unasema hiyo midomo ya hila. Watu wa namna hiyo hata kiishi duniani akamaliza safari yake ya miaka mingi anatoka na maumivu makubwa sana. Mimi najua hata mtu ambaye anaweza akachonganisha mtoto wake na mtoto wake. Kabisa. Wakuta wa kwanza wa damu kabisa. Huyu mtoto wangu na yule hawaongei kwa sababu mimi nimewatenganisha. Hiyo ni hali ngumu kiasi gani? Wapo hawapo?
Wapo.
Wapo
Wachache sio wachache.
wengi.
Wengi kabisa.
Mm.
Sasa tusipojifunza injili ya namna hiyo, neno la namna hiyo, tutakuwa tunajifunza kitu gani?
Ndio hapo. Amina.
Ungeniambia labda anatenganisha hivi kwanza, hata ukitenganisha jirani na jirani, nayo ni haina maana. Lakini unafika sehemu fulani unachonganisha mwanao na mwanao. Unachonganisha mwanao na mkweo. Unachonganisha hata mtu na mke wake.
Mm.
Ni yale yale hata kama ni wambali.
Mm.
Na anasema mstari ule wa 4 anasema nimejiepusha na njia za wenye jeuri.
Amina.
Mstari wa 5 anasema nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Anakuambia Bwana mimi nimeambatana na wewe. Of course sio rahisi kwa tunaweza tukafanya bidii tukaambatana na Bwana, lakini Bwana akiangalia anaona kwamba tumeambatana naye, lakini kiuhalisia vile vile tunakuwa tumepotoka kwa sababu Mungu ni mkamilifu zaidi. Si ndio?
Mm. Mm.
Lakini si tuanze kwa kujaribu.
Mm.
Tujaribu kidogo. Tukifika kwa Bwana sema Bwana nimekutendea hiki na hiki, anasema okay umenitendea hiki lakini pale haukukamilika. Hapo napo tukue. Hapo napo tutende. Ndipo ni mstari mzito sana, anasema nyayo zangu, nyayo ni njia, mapito. Ninakopita hakukuachana na alikopita Bwana.
Amina.
Amina.
Kuna watu ni mkosefu kabisa duniani, lakini ukimwangalia njia zake zinakaribiana karibiana na anakopita Bwana. Kuna wengine wameachana. Bwana akipita huko yeye anapita kule.
Kweli.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Amina.
Mimi kuna watu hata akija mtu akanilalamika akasema fulani kanisema vibaya kwa fanya nini, nasema ni bahati mbaya imempata. Ni ubinadamu umemwangukia, lakini sio aina yake ya tabia.
Mm.
Tujifunze hayo. Na ukisoma vizuri hii mistari, tumesoma mstari wa kwanza mpaka 9 ni kujitakasa mkabia hapo Bwana. Sasa inakuwa ndio chanzo cha kuomba msaada wa Mungu kuanzia mstari wa 10 na kuendelea mpaka 15. Kwamba huku nyuma anamtafuta Bwana amsaidie, lakini anaanza ambaye Bwana Mungu, hem nitembelee, angalia moyo wangu. Angalia, hem hesabu maneno ya kinywa changu.
Amina.
Tusonge mbele. Mstari ule wa 6 anasema hivi. Mungu mstari wa 6 anasema Mungu nimekuita kwa maana utaitika, utege sikio lako uisikie, ulisikie neno langu. Unaona wakati yuko anajitakasa kwenye mistari iliyotangulia, anaanza sasa kuomba kitu kwa Mungu. Wewe mwambie kama kuna kitu unataka kumpelekea Kristo, kumpelekea Bwana, akusaidie, anisaidie. Kuna neno la kumwambia. Hebu tuhakikishe kwanza mapito yetu yanaendaje. Vinywa vyetu vinanena nini?
Amina.
Amina. Kwa hiyo unaona kwamba huku nyuma anajitakasa, baadaye anasema Bwana unikumbuke lakini nina shida hizi na hizi nazo zikumbuke.
Amina.
Huku nyuma kajitakasa.
Kweli.
Wakati mwingine kajishtaki. Bwana Mungu nimekosea hiki na hiki na hiki lakini naomba usinihesabie
Amina.
adhabu.
Kweli.
Badala yake unisamehe. Sehemu nyingine anasema Bwana mimi nimekukosea na nini, anasema nioshe kabisa na dhambi zangu za moyo wangu wote, halafu ndipo nitakapotakaswa nikakae sasa na amani na Bwana Mungu wangu. Kwa sababu tayari nimeshakosea, makosa yangu ni hili hili na hili na nyingine ambazo sizijui.
Mm.
By the way, huo sio wokovu. Hapana. Huo ni mwendo na Bwana, mwendo wetu na Mungu wetu.
Mm.
Nani mwenye kusikia haya maneno?
Amina.
Amina.
Mstari wa 7 anasema hivi. Mstari wa 7. Mstari wa kuna mstari wa okay, twende. Okay, ngoja nirudi nyuma kidogo, kuna mstari nitaka kuingia. Ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 6. Mstari wa 46 ni mlango mstari maarufu sana, huwa nautumia sana. Anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini huku hamtaki kutenda nisemayo? Huo mstari si unawagusa Wakristo wengi.
Mm.
Kristo wanataka Bwana. Yaani wengine wako tayari hata kumpigania Yesu, lakini hawataki kupigania anayoyafundisha Yesu. Hawapo.
Wapo.
Mitume hawakuwa hivyo. Likija swala la Yesu, Yesu anataka kuguswa, wanapigana kweli kweli. Lakini likija neno la Yesu Kristo wanasita. Yesu anasema mimi sitaki mpambane na mwili wangu, mnaniita Bwana na ikiwezekana mnitukuze na mnipe kiti cha juu. Kama ukitaka kuniita Bwana na kunipa kiti cha juu, hebu yashike yale nisemayo, ndio ni kipimo changu kwamba wewe umenifanya Bwana, mimi nimekuwa Bwana wako.
Amina.
Nimekuwa Bwana kwako. Nani mwenye kusikia maneno?
Amina.
Amina.
Hebu tuende mstari ule wa 8 anasema hivi. Mstari wa 8 anasema hivi. Mstari wa 8 anasema unilinde kama mboni ya jicho lako. Unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Bado ni kumuomba Mungu, ni kumkaribia Mungu. Wewe mwambie. Sikia maneno. Alitumia nguvu gani kufikiria kwamba mboni ni kitu cha kulinda sana? Wewe uulize ulishawahi? Mimi mwenyewe ninayesema nilishawahi kumuomba Mungu tuwe mboni za jicho lake kwa umuhimu. Hadi wakati mwingine tunaomba Mungu maneno kirahisi sana, Baba unishibishe, unisamee au tusiseme au ni, lakini mtu anafika sehemu fulani anatafuta kitu cha special kabisa, anaomba Mungu, naomba niwe kama mboni yako. Yaani kama mtu akigusa tu kwenye jicho lako amenigusa mimi. Yeye ndo aliomba.
Amina.
Na Mungu anasema hivyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:10. Huyu mtu aliyeandika maneno Daudi alikuwa ameshaisoma hii Zaburi. Haya maneno wewe kwambie huwezi ukajua jinsi ya kumwomba Mungu vizuri bila kusoma vizuri neno la Mungu likakufundisha namna ya kuomba. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua kuomba, walikuwa hawajui, wanasema Bwana utufundishe kuomba. Unajua anachoweza kujua ni nini? Walikuwa wasomi sana vizuri neno la Mungu. Kwa hiyo mimi naona huyu anayemwambia Bwana anasema unifanye mboni ya jicho lako, alikuwa ametoka kusoma, alishasoma Biblia, akajua kumbe kuna sehemu ambapo Mungu watu wake anawafanya kuwa mboni zake.
Kweli.
Wanasoma neno. Zaburi ya 30, no, sio Zaburi. Hebu nisamee. Kumbukumbu la Torati 32:10. Usifungue pale, wewe kufungulie. Siku hizi na tabia kuzuia watu kufungua kwa sababu ya muda, lakini mimi uniamini tu nikwambia usifungue.
Amina.
Ninakuwa na wahi lakini nikitoka hapa nenda kafungua kila kitu.
Mm.
Wewe by the way, kanisani sio sehemu maalum sana ya kusomea Biblia. Kiukweli kabisa. Kiukweli Biblia inasomewa zaidi nyumbani. Nani anaweza kukubaliana na mimi? Lakini kuna watu wengine nyumbani Biblia akishaitupa pale, kavumbi ka Jumamosi kanalikuta pale, si ndio?
Kweli.
Lakini akishafika kanisani mpaka hasikii kinachohubiriwa.
Kweli.
Huo sio Ukristo.
Amina.
Wewe nyumbani Biblia ina vumbi.
Mm.
Lakini TV imepanguswa inaangaliwa vizuri, si ndio? Kanisani husikii kwa sababu uko busy unafungua mistari na vidole viko sehemu tano kwenye Biblia. Lakini leo ndo mwisho mpaka Jumapili.
Kweli.
Ah, mambo gani haya?
Mm.
Hiyo si ipo?
Ipo.
Nipo.
Dogo haipo hiyo. Au umesinzia? Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu 32:10 anasema hivi. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Wewe ngambie hii Kumbukumbu la Torati ndio iliyomfanya Daudi akumbuke kumwomba Mungu amfanye nini. Ndio ilimfundisha jinsi ya kuomba sawa sawa.
Mm. Amina.
Sasa mimi na wewe tunajua Kumbukumbu, tunajua Zaburi, kwa hiyo tunaweza tukaomba vizuri zaidi.
Kweli.
Hem tusogee mbele mstari ule wa 9. Mstari wa 9 anasema hivi. Anaomba alindwe, atuzwe, anaendelea mstari wa 10 anasema wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Unaweza ukasema mengi sana lakini tuombe pia maadui wa dunia hii. Na mara nyingi maadui wabaya ni wale hasa ambao na Mungu yuko tayari kutulinda nao. Ni wale ambao wanainuka kwa sababu ya ucha Mungu wetu.
Kweli.
Wakati mwingine haji yeye mwenyewe anakuwa tu ametuma na shetani. Shetani anakuwa anasema jamaa bwana ni mtu wa hivi wa hivi wa haki sana. Hebu ngoja nikamtafutie visa na visanga. Anakuletea maadui. Unastukia tu kuna watu wanakuchokoza chokoza tu. Ukitafuta tuligombania wapi hakuna. Nilitukania mtu saa ngapi sijui. Lakini uko tu kwenye vita vita.
Kweli.
Wengine wanakuwa wametumwa na shetani kule anajua anasema bana au maadui wanaoinuka ni adui zangu mimi sijui tumegombania wapi, lakini ni kwa sababu tu sehemu nyingine Yeremia anasema Bwana ukumbuke kwamba nimepatikana na mambo haya kwa ajili yako. Hii hali unayoiona marafiki wamenikataa, nini imenitenga, matatizo ni kwa sababu tu nilisimama upande wako.
Amina.
Na wala uhitaji wakati mwingine kumwambia Mungu, Mungu aona.
Mm. Amina.
Lakini si vibaya tukasema pamoja naye.
Kweli.
Kwa hiyo tumemaliza mistari ile 10, ile 9 ya kwanza. Hebu tuende sehemu ya pili. Fujo na majivuno ya wasio haki. Ili ingeweza kuwa somo la Jumapili. Fujo. Wewe mwambie kuna msemo huko duniani unasema dunia ni uwanja wa fujo. Amini ni kweli kabisa. Duniani kuna fujo nyingi sana.
Mm.
Unaweza mimi hapa nilipo nimeshapelekwa na watu mahakamani. Sija kupeleka mtu mahakamani.
Mm.
Okay. Kuna watu walinidhulumu muda mrefu sana.
Mm.
Tulienda tukajiunga sako sisi. Tukaweka hela tukaweka baadaye nikasema jamani mimi naomba basi mnilipe. Hawakunilipa.
Mm.
Nipe nini? Yaani wakakataa kabisa. Ikabidi niende tena kwenye mahakama ya mwanzo.
Mm.
Napo sikulipwa, nilipwa nusu. Nilipopata ile nusu nikatoka. Nikwambia ile nusu nakumbuka kuna sehemu niliiweka kwenye nilinunua mabati kwenye kanisa la watu fulani. Sio mbali na hapa hapo juu. Niliacha pale ile hela. 800,000. Nilikuwa naomba na wadai milioni 3 wakanipa kama laki moja na kama nusu.
Mm.
Lakini yote katika yote ni story tu.
Mm.
Ujumbe ni kwamba watu watainuka dhidi yako.
Kweli.
Hasa na wakati mwingine hawatajua hata kwa nini wanagombana na wewe, kwa sababu Bwana wao shetani amewatuma na hata hawatajua, hawatamuuliza sema mbona unatutuma kwa yule? Wanaenda tu. Utashtukia tayari umeshambuliwa. Lakini vile vile kabla hatujamuomba Mungu tusishambuliwe, tuhakikishe kwamba na sisi hatushambulii watu.
Kweli.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Hebu tuende kwenye mstari ule wa 10, fujo na majivuno ya wasio haki. Mstari wa 10 anasema hivi: wameukaza moyo wao. No, huu mstari umetajwa umesemwa vibaya kwenye King James. Naamini kwenye Biblia ya Kiswahili. Ngoja mimi usome kwenye King James mstari wa 10 anasema hivi. Nisamee. Inachukua muda kidogo. Anasema hivi: they are enclosed in their own fat. With their mouth they speak proudly. They speak proudly. Kuna neno anasema hivi, wamefunikwa katika mafuta yao. Kwenye Biblia, kwa sababu Biblia imeandikwa muda mrefu kidogo uliopita, neno la Mungu limekamilika. Kuwa na mafuta hata leo ni ishara ya kufanikiwa kimaisha. Unajua miaka michache iliyopita watu wengi walikuwa hawezi kukaanga chakula, walikuwa wanatokosa tu kwenye maji.
Ndiyo.
Sasa ukipata ni chumvi, si ndio? Sasa hivi kila mtu, watu walio wengi wanakaanga, wanakula mafuta. Sasa unaona vitambi vimeongezeka, si ndio? Na vitu vingine. Kwa hiyo anasema hawa watu wamezingirwa kwenye mafuta yao. Yaani maana yake maisha yao yamenona, yamenawiri. Ndicho anachosema mstari wa Biblia ya Kiswahili amesema tofauti kabisa. Anasema wale wewe mtu maskini mwenye njaa hana muda wa kwenda kupambana na maadui. Anakuwa anapambana na kula yake peke yake, si ndio? Lakini watu waliofanikiwa ukakuta huku kumejaa, mfuko umetuna na huku umetuna na akaunti iko vizuri na mafuta wanakula na nini na nyama choma wanashiba, usipokuwa makini hao ndio wachokozi. Ndio sababu anasema katika kitabu cha Yakobo sehemu fulani, lakini mlango wa pili. Wa pili au wa tano, wa nne. Anasema je, matajiri si ndio wanao waburuza kwenye mamlaka? Wenye vyeo, wenye nguvu? Kwa sababu anakuwa ule muda wake sio wa kupambana na kuishi kwake na pumzi zake, anakuwa hana cha kufanya, maisha yake yamekamilika huko na huko, kwa hiyo anakuwa mtesi wa wanadamu. Anakuwa mtesi wa wanadamu.
Mm.
Na ukiona maskini amefika sehemu fulani, ameanza kwenda kupambana na kutafuta haki yake, ujue yamemfika hapa.
Kweli.
Lakini kukutana na mtu anakuja na kudhulumu, anakudhulumu kwa kiwanja kako, anakuwa ndo wa kwanza kwenda kuanzisha kesi mahakamani, wewe unaitwa wakati wewe ndo umedhulumiwa. Haipo.
Ipo.
Ipo kidogo, iko sana. Mimi naweza kusema watu wengi walionipeleka mahakamani ni watu ambao walikuwa mambo yao wameyafanikisha. Kweli. Lakini Mungu akitufanikisha, tusitumie nafasi hiyo kuwatesa wengine.
Mm.
Sasa natumia hicho cha ziada ulicho nacho kuwasaidia wengine. Ndio neno la Mungu linatuambia.
Amina.
Nani yuko na neno hili?
Amina.
Amina.
Mstari ule wa 10 anasema wamejawa na mafuta yamewazingira, maisha yao yamenona. Na hiyo ni kanuni kubwa ya kimungu kabisa. Ukisoma kwenye Zaburi ya 73, Yeremia 12 na ni sehemu chache, yani sehemu nyingi lakini naweza kusoma. Ayubu 12, Ayubu 21 anasema Bwana mikononi mwao umeweka vitu vingi. Asafu kwenye Zaburi ya 73 anasema nilikuwa karibu na kupotea baada ya kuwaonea shauku na wivu watu wenye kujivuna ambao mambo zao zinaendea vizuri kila wakati. Unakaa kidogo amepandishwa cheo, fanye nini? Wewe mimi sikiza vizuri kabisa.
Mm.
Huu ni ujumbe wa kuondoka nao. Miongoni mwa vitu ambavyo shetani anavitumia kupofusha macho ni mafanikio ya dunia hii, ili kusudi usipate muda wa kwenda kupambana na kumlilia Mungu wako. Anakuletea vitu, anakuletea ufanisi ili kusudi vikupofushe macho uanze kuvitafuta zaidi ya hivyo. Wewe kwambie, kati ya watu wanaolala macho wakitafuta pesa ni maskini, ni matajiri?
Matajiri.
Matajiri wanalala macho. Niliwahi kusikia tajiri mmoja hapa Dar es Salaam anasema analala masaa 4 tu. Katika masaa 24. Masaa 20 ni uko macho. Na katika hayo masaa 20 ambayo uko macho, unakuta ni mawili au matatu ya kupumzika akiwa macho. Mengine yote ni mahangaiko. Ndio sababu mimi wakati mwingine nikiri nimejiwekea kanuni, Mungu anisaidie nidumu nayo. Kupunguza mahangaiko. Sehemu nyingine anasema jiangalie nafsi zenu kwenye Luka 21:30 anasema 30 anasema angalia nafsi zenu ili kusudi mahangaiko na masumbufu ya dunia hii yasiwapofushe. Najaribu kutafuta kueleza yanavyosema. Hata siku hiyo ikawajia bila kufanya nini? Bila kujua, bila kutegemea. Leo hii katika kuihangaikia dunia kulikuwa kuna wimbo wa zamani walikuwa naimba mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimemfanya mwanadamu amsahau Mungu wake. Mnakumbuka?
Ndiyo.
Wewe wimbo ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Unakuta watu wanahangaika na jinsi anavyoendelea kufanikiwa ndivyo, yani akipata cheo labda ni mkuu wa mkoa hakimtoshi, anatafuta uwaziri. Akiwa waziri anaona ni mdogo, anatafuta uwaziri mkuu. Uwaziri mkuu unaona hautoshi, anajiuzulu, anatafuta cheo kingine.
Mm.
Alafu kabla hajakipata cha mwisho anakufa.
Kweli.
Daudi anasema sijishughulishi na mambo makuu, mambo yanayoipita nafsi yangu.
Amina.
Nikipata yale ya kunitosha wakati mwingine nitaridhika na hayo. Mstari wa 11 anasema hivi. Sasa wametuzunguka hatua zetu na kuyakaza macho yao watu waangushe chini. Ngombe watu wakishafanikiwa kazi yao inayofuata ni kuanza kuonea wengine. Sio watu wengi waliofanikiwa ambao hawaendi mbele zaidi na kuanza anasema wanawameza watu wangu, wanawala watu wangu kama walavyo mkate. Ndio sio?
Ndio.
Ngoja nikuulize swali uniambie. Mtu mwenye kaeneo ka 20 kwa 20 kako hapa, akapakana na mtu mwenye eneo la heka 10. Unadhani ni nani huwa anajaribu kumwibia mwingine? Kali.
Dakika 10.
Wa heka 10 anatafuta haka ka 20 kwa 20 na huwa anakapataga kidogo.
Mm.
Ndio sio?
Ndiyo.
Ndivyo kabisa. Ikiwa kinyume ni mara chache sana. Nadra.
Mm. Ndiyo.
Mstari wa 12 anasema kama mfano wa simba atakaye kurarua, kama mwana simba aoteaye katika maoteo yake. Anasema watu hapa sasa ni mtu ambaye dunia imemjaa, mafanikio ya dunia, vyeo vya dunia, ardhi za dunia, majumba ya dunia, magari ya dunia, yani ulimwengu umemjaa. Na ndio walio wengi ndicho kipimo cha mafanikio ya dunia hii, ndio sio? Lazima wakifika hapo wanaanza kuwa kama simba anayeotea, kwa sababu kila kitu wanakuwa anakitaka. Simba anaweza kawa na mzoga huko pale, lakini akipita tu mnyama mwingine ambaye yuko haya anapita pita tu amekaa kizembezembe, anaacha ule mzoga anaenda naye anamuua anamweka pale. Na baadaye ana haviri ana fisi ndio anakuja kumalizia. Na niko pamoja na neno hili.
Amina.
Mstari wa 13 anasema hivi. E Bwana, usimame umkabili, umwinamishe kwa upanga wako, uniokoe nafsi ya mtu mbaya. Wewe kwambie mtu anayekuzidi. Sehemu nyingine anasema Bwana akaniokoa na adui kwa maana walinizidi nguvu. Wewe kwambie usione aibu. Mimi actually mimi nijiambie mimi kuliko hata wewe. Usione aibu kukiri kwamba kuna adui anakuja na kuzidi nguvu. Humwezi. Sasa katika hali hiyo hata yule usiyemdhania ukaona kwamba akana kaweza, mweke Mungu mbele yako, mweke Bwana Yesu Kristo mbele yako. Weka neno lake, weka ibada, weka maombi asubuhi na mchana na usiku. Weka ucha Mungu, tafuta haki.
Vinginevyo maadui wengi watakuja wanakuzidi nguvu, huwawezi na mimi siwawezi.
Amina.
Anaendelea anasema mstari ule wa 14. Mstari ule wa 14 anasema hivi, Bwana, kwa mkono wako uniokoe na watu wa dunia hii ambao fungu lao liko katika maisha haya. Watu ukisikia neno fungu lao, yani ndiyo matumaini yao, ndiyo mahesabu yao, ndiyo malengo yao. Anasema watu wa namna hiyo fungu lao, nia zao, mipango yao, maisha yao yameishia katika vitu vya dunia hii, yameishia katika vyeo, yameishia katika fedha na utajiri, yameishia katika viwanja, katika majumba, magari, sifa tu.
Mm.
Hata vitu vya kipuuzi kama idadi ya followers kwenye mtandao. Huyu ana account followers yake wamefika milioni 2. Wanaona watu na Cristiano Ronaldo alifungua si account. Ndani ya dakika 5 alikuwa amepata followers milioni ngapi sijui. Yaani kawa inaonekana yani kama kile mtu angetamani awe hivyo, hapana. Mimi ni YouTube ya kanisa hili. Ipo, tunaweka mahubiri yote. Kuna mahubiri yameshafika kama 1000 kasoro, kama 900 kasoro. Lakini nikiangalia followers wa pale, sio wana follow, hawa follow, lakini waliojiandikisha pale ni watu 180. Kwa muda wa miaka mingi sana, karibu 10 kasoro 8. Mwenzako ndani ya dakika 10 na kitu anachokifanya ni nini? Ni kupiga picha amevaa heleni mwanaume. Na kukenua kenua na kupiga piga danadana hewani mpira sina vitu gani. Hivyo ndivyo anasema ni watu ambao mawazo, mipango, nia, makusudi, hatima viko katika dunia hii. Wewe mtu ambaye nimekufundisha somo moja huwa nalirejelea sana. Miaka mingi iliyopita kidogo, sikumbuki. Lakini kama kwenye 2021 hivi. Nafikiri kuishi duniani ukiwa umeakaza macho yako mbinguni. Duniani upo ndio, lakini macho yako yako kule kwenye vitu vinavyodumu hata uzima wa milele.
Amina.
Nani kwa pamoja nami?
Amina.
Ujumbe kama huu ukikuingia utakusaidia.
Amina, amina.
Of course watu watatuangalia sema this is crazy. Hamna kitu. Kwanza mtu mwenyewe anavyohubiri na ndio, anahubiri kama Yesu. Yesu alikuwa anaongea maneno malaini laini. Na mimi ningekuwa nahubiri kama Yesu ningeshauawa kama Yesu. Sasa hizi kwa hiyo kwa lugha nyingine ya kwangu ni malaini. Hivi ninavyosema kwa Yesu kulinganisha na vya Yesu Kristo ni vilaini laini. Anasema watu ambao mipango ya dunia yao. Sehemu fulani anasema katika kitabu cha muda ushaisha nisiende huko. Ngoja tumalizie mstari wa mwisho. Mstari wa nitaka kurejea sehemu nyingine. Biblia inasema matumbo yao wayajaza kwa hazina yako. Hushiba wana, huwaachia watoto wao na akiba zao. Kuja kuwaona watu wa dunia ambao unakuta mambo yao yananyoka tangia mwanzo mpaka mwisho. Yaani hata siku ya kufa tu utukufu wake unakuwa mkubwa kuliko alipokuwa bado anaishi akiwa hai. Ndio sio? Lakini ukimwangalia unakuta Mungu wake yuko wapi?
Ndiyo.
Hayupo.
Mm.
Anakuambia hao watu wamepofushwa na shetani kusudi awateke vizuri.
Mm.
Sema Yakobo anasema wanajinenepesha kama vile unavyonenepesha ng'ombe, ng'ombe akiangalia anaona amenenepa, kumbe lengo ni achinjwe aliwe nyama. Ndicho anachofanya wanadamu. Shetani anaenda na wanenepesha mambo yao yanaenda vizuri ili kusudi wamalize.
Kweli.
Nani yupo pamoja na mstari wa mwisho anasema bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako.
Amina.
Ukisoma vizuri huu mstari anataka maanisha, anasema nitakapofufuka baada ya kufa nifufuke nikiwa nimebeba taswira yako Kristo. Ndicho kilichoandikwa kwenye King James, nikiri ukweli.
Amina.
Lakini hata hilo andikwa kwa Kiswahili, lugha ya Kiswahili, Biblia ya Kiswahili sio mbaya, lakini maana yake halisi anasema tu niishi katika dunia, nipigwe, wakati mwingine nife au nipite kwa shida shida na tabu, lakini nitakapoinuka niinuke na sura ya Yesu Kristo kwa sababu nimemfuata Kristo. Ikianza kwa kumwamini na kwa ajili ya wokovu wake. Tutakuwa tumeshapa neno la Mungu ni hilo.
Amina. Amina.
Mungu awabariki sana. Baba tunakushukuru.
Amina.
Tuomba tukambatane nawe katika haya na mengine yote Mungu, katukusanye tena wakati huu, tutawanyike na watu wako waendapo, na utulete kwa wakati mwingine kama itakavyokupendeza Bwana. Utukufu wako milele na milele na milele yote. Amen.
Amina.